Jemedari Saidi Mwana Kazumari kafafanua mengi sana kuhusiana na sakata la Mohamed Damaro kuitumikia Yanga kama mchezaji mzawa, na Yanga wenyewe ambao wameshtakiwa pale TFF, na TFF wenyewe ambao ndio wenye jukumu la kusikiliza hii kesi, lakini huku Simba wakiwa wamepeleka madai hayo pia tuseme taarifa zaidi FIFA, kwa maana ya kwamba FIFA nao waendelee kufanya uchunguzi. Sasa Jemedari Saidi anaendelea kwa kusema hali ilivyo ni kwamba kwenye mifumo ya TFF Damaro anasomeka kama Mtanzania, lakini kwenye mifumo ya FIFA Mohamed Damaro Kamara anasomeka kama raia wa Guinea. E bwana, kuhusiana na swala la Damaro, Jemedari Saidi Mwana Kazumari ameafichua mengi sana ambayo yanahitaji wewe yafahamu kuhusiana na Damaro kuingia kwenye mvutano na Simba, hasa Simba akiwa amepeleka kesi pale TFF kuhusiana na Mohamed Damaro Kamara. Sasa Simba wamepeleka kesi kwa maana ya pale TFF wakimshtaki Mohamed Damaro na Yanga kuhusiana na Yanga kumtumia mchezaji huyo ambaye katika wachezaji 12 wa kikanuni wa kigeni na Damaro anazidi anakuwa ni wa 13. Kwa hiyo Simba wakaona hapa kuna shida, Damaro anacheza kama mchezaji wa kigeni au ni mchezaji wa kizawa, kwa sababu kuna historia ya Damaro kuomba uraia wa nchi kuwa kama raia wa Tanzania. Ndipo ambapo Simba wakaanza kutafuta utafiti au kufanya utafiti ili wapate ukweli. Sasa Jemedari Saidi Mwana Kazumari kafafanua mengi sana kuhusiana na sakata la Mohamed Damaro kuitumikia Yanga kama mchezaji mzawa, na Yanga wenyewe ambao wameshtakiwa pale TFF, na TFF wenyewe ambao ndio wenye jukumu la kusikiliza hii kesi, lakini huku Simba wakiwa wamepeleka madai hayo pia tuseme taarifa zaidi FIFA, kwa maana ya kwamba FIFA nao waendelee kufanya uchunguzi. Sasa nikuletee taarifa ambayo Jemedari Saidi Mwana Kazumari ameiweka kwenye peji yake na ufafanuzi wake kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusu shauri au kesi ambayo Simba ameipeleka pale TFF. Taarifa imeanza hivi kwa Jemedari Mwana Kazumari, mimi nitaisoma. Jemedari kaandika hivi: Simba Sports Club versus Mohamed Damaro and Yanga Sports Club. Kuna kesi ipo pale TFF ya Simba Sports Club dhidi ya mchezaji Mohamed Damaro na Yanga Sports Club kuhusiana na uhalali wa mchezaji huyu kusajiliwa kama Mtanzania kwenye ligi yetu, alhali kwenye system za FIFA anasomeka ni raia wa Guinea. Yaani Damaro akiwa Singida Black Stars alisajiliwa kama raia wa Guinea. Baada ya kubadili uraia na kupata passport ya Tanzania, Yanga wakamsajili kama Mtanzania na kuanza kumtumia bila kuomba kibali cha kubadili ushirikisho chama cha soka kama shirikisho kwa maana ya chama cha soka kama taratibu za FIFA zinavyosema, ambapo FA kwa maana ya Tanzania TFF inawajibika kuwasilisha maombi FIFA kwa katibu mkuu kwa niaba ya klabu, na mchezaji hapaswi kutumika mpaka pale apate kibali cha kubadili uraia wa mpira kutoka FIFA kupitia Player Status Committee PSC, kitu ambacho Yanga Sports Club na Damaro hawajafanya kupitia TFF, na mchezaji anatumika kwenye ligi na mashindano ya kimataifa kinyume na taratibu kwa madai ya Simba Sports Club. Kwa maana hiyo ni taarifa kutoka ndani ya Simba kwamba anatumika bila kufata taratibu. Jemedari Saidi anaendelea kwa kusema hali ilivyo ni kwamba kwenye mifumo ya TFF Damaro anasomeka kama Mtanzania, lakini kwenye mifumo ya FIFA Mohamed Damaro Kamara anasomeka kama raia wa Guinea akiwakilisha shirikisho la Guinea Feguifoot na sio TFF. Kwa mujibu wa Simba Sports Club hapaswi kuwa hivyo. Ipo hivyo kwa sababu taratibu hazijafuatwa ambacho ni makosa. Hivyo Simba Sports Club hawana shida na Damaro kuwa na passport ya Tanzania na kujulikana kama Mtanzania. Wanao Wanaona uraia wa Damaro unamsaidia kwenye mambo mengine ya kisiasa na kijamii, lakini sio kimpira. Anaweza kupiga kura, kununua ardhi kama Mtanzania, kuanzisha kampuni na vitu vingine kama walivyo Watanzania wengine, lakini kwenye soka hana uhalali kwa kuwa huku kuna taratibu za kufuata ili kubadilisha uwakilishi wa shirikisho lako la zamani kwenda jipya ambako haujafanyika. Na kwa mujibu wa wanasheria wa Simba Sports Club, haya na makosa ya Yanga Sports Club, wanatumia wachezaji 13 wa kigeni kinyume na kanuni za ligi kuu. Wameomba Yanga Sports Club wapokwe alama zote katika michezo ambayo Damaro amehusika. Unataka kuzifahamu taratibu za FIFA ambazo Yanga Sports Club Damaro kupitia TFF walipaswa kuzifuata? Basi Jemedari anaendelea kuzungumza, anaendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala la Damaro kwamba taratibu ambazo zitakiwa kufuatwa na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ilikuwa ni peji ya kwanza ambayo kwa maana Kazumari alikuwa ameandika, hiyo ilikuwa ni part 1. Sasa akaendelea kwenye part 2 ambapo anasema Simba Sports Club na vs Damaro, akaendelea na ile versus Yanga, akasema kutokana na kwamba hiyo ilikuwa andiko kwenye peji ya kwanza, kwenye peji mpya kwa maana part 2 anasema tuliishia kwa Simba Sports Club hawana shida na uraia wa Damaro kwa kiserikali, pasipoti, kadi, NIDA, haki zake siasa na kiserikali kama Mtanzania, huku kwenye soka ndiyo shida yao. Kuna taratibu za tofauti zilizopaswa kufuatwa hazikufuatwa kwa mujibu wa Simba Sports Club. Simba wameorodhesha hatua 6 ambazo zinafuatwa katika mchakato wa kuhama shirikisho kwa mchezaji kwa mujibu wa FIFA ambazo hazikufuatwa na Yanga na Damaro. Kwa mujibu wa Regulation Governing the Application of Status RGAS, maombi ya kubadilisha shirikisho la lazima yapelekwe kwa Player Status Committee kwa maana ya PSC. Kuna aina 4, lakini nimechukua aina ambayo Damaro inamuhusu tu. Kwa wachezaji wanaotaka kubadili chama cha soka kwa maana association, baada ya tayari kushiriki katika mashindano rasmi katika ngazi yoyote au aina yoyote ya mpira wa miguu kwa niaba ya chama kingine, kifungu cha 9 aya ya 2 ya RGAS. Mohamed Damaro anaangukia kipengele B, kwani akiwa Guinea alishacheza vilabu vya Afia FC na Milo FC, lakini mwaka 2019 alikuwemo kwenye kikosi cha Guinea cha under 17. Sasa ameorodhesha pointi 1 mpaka ya 6. Asema moja, kutumia maombi FA. Kutuma maombi FA maana yake kutoka Guinea moja kwenda na kutoka Guinea kwenda FA nyingine. Yani wale TFF na Guinea wasomane, Guinea wapate taarifa kwamba kwa Damaro kahamia shirikisho lingine, na TFF watume maombi kwenda FIFA. Hiyo ni ya pili, anakuambia kupitia kwa katibu mkuu. Manake TFF na Damaro itakiwa watume maombi yao kwenda mpaka FIFA kwa katibu mkuu wa FIFA. Sasa tatu, anasema maamuzi ya Player Status Committee. Yani umetuma maombi, ukituma maombi sio kwamba ndo unaenda kutumika nayo timu mpaka maamuzi ya Player Status Committee yapitiwe na waridhie kwamba bwana unaruhusiwa kwenda kucheza. Sasa nne ndio inategemea maamuzi ya Player Status Committee ambayo yanaruhusu sasa kwamba anatakiwa kwenda kucheza. Na msingi wa maamuzi, na tano ni msingi wa maamuzi ya PSC. Yani Player Status Committee. Lakini ya sita ni rufani ya CAS, yani kwamba kama kuna kipingamizi chochote, inawezekana labda shirikisho lilokuwepo au kuna namna yote anaweza kwenda kupinga CAS. Ndivyo ambavyo Jemedari Saidi Kazumari kaweza kuiandika kuhusiana na swala ambalo linahusu Simba, hasa kwenye swala hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Lakini Akaendelea kuandika kwamba Simba Sports Club wanaenda mbali na kusema kwenye kanuni hadhi na uhamisho wa wachezaji RSTP kifungu cha 9 ukurasa wa 78 na 79 hakikufuatwa kwenye usajili wa Damaro, ambacho kinasema mara tu taarifa zote husika zitakapowekwa na nyaraka za lazima kupakiwa, klabu husika zinapaswa kuthibitisha uhamisho huo katika TMS bila kuchelewa na kabla ya mwisho wa kipindi cha usajili cha chama kipya, kwa kuzingatia masharti ya kipengele yalivyobainishwa katika kifungu cha 6 cha kanuni hizi. Sasa kwa kumalizia, wakati nadhani kutakuwa na mwendelezo mwingine pia, lakini kwa kumalizia akataja baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana wachezaji wa kigeni, foreigner player ambao wako ndani ya kikosi cha Yanga wanazidi 12, maanake wako 13. Sasa namba 1 kama nafahamu ni Djigui Diarra, namba 2 Pacome Zouzoua, namba 3 Maxi Mpia Nzengeli, namba 4 Chadrack Boka, namba 5 Duke Abuya, namba 6 Frank Assinki, namba 7 Prince Mpumelelo Dube, namba 8 Lassine Kouma, namba 9 Alani Okello, namba 10 Laurindo Dilson Maria, namba 11 Buba Jamal. Sasa 12 ambaye kama ingekuwa ni kikosi angekuwa yuko sabu ni Yao Kouassi Attohoula. Lakini mtu mwingine wa akiba zaidi wa 13 ni Mohamed Damaro Camara. Sasa Jemedari Saidi Mwana Kazumari kamaliza kwa kusema hivi: Simba inataka Yanga ipokwe alama. Wanasema Damaro hajasajiliwa kihalali, ni raia wa Guinea kisoka mpaka sasa, kwa hiyo hakustahili kusajiliwa kama mchezaji loko ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, story kutoka kwa Jemedari Saidi Mwana Kazumari kwenye peji zake ambazo ameziposti kwenye account ya Instagram ndizo ambazo nimezisoma kwa sasa kama zilivyo. Kwa hiyo in short, kama ulikuwa hujaelewa katika maeneo mengine ambayo mimi nishazungumza mengi sana, hata hili unaweza ukalielewa kwa kupitia Jemedari Kazumari, Jemedari Mwana Kazumari, yale ambayo ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram akitoa ufafanuzi baadhi ya vitu, na mimi nitoa ufafanuzi baadhi ya vitu vingine, na bado kuna vitu vingine ambavyo utaendelea kupata ufafanuzi. Mimi nitaenda kufafanua zaidi sasa kutoka kwenye posti hii ambayo nimepost sasa hivi kwenye Instagram pamoja na YouTube hii hapa ambayo unaifuatilia. Sasa naenda kufafanua zaidi chanzo, na toka mwanzo kabisa utaenda kupata mzizi wa mwanzo wa mchakato wa Damaro Camara, ulianzeje, umefikaje, na hatua zimekuwaje, na za ndani zinasemaje, na madhara yatakuwaje, hasa katika kufikiri huko mbele nini ambacho kitaenda kutokea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia Like Media. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia mchakato au sakata hili la Damaro Camara. Bila shaka utakuwa unafahamu mwanzilishi katika kuzungumza, kulitafsiri, kuleta hoja na mada, kuzungumzia za ndani kabisa, ukiachana na Wilson Oruma ambaye pia alitoa za ndani, lakini mimi nimekuwa nikitoa uelewa na ufafanuzi wa mambo ambayo yanaendelea hata za ndani kuhusiana na Damaro na Simba, kwa maana ya kutoa hiyo kwa maana ya kufungua kesi na vitu kama hivyo, vimesheheni sana kwenye akaunti yangu. Kwa vingi unaweza ukavipata kama uko tayari kujifunza na kujua mambo mengi kuhusiana na swala hili la Mohamed Damaro Camara na Yanga, jinsi ambavyo wanashtakiwa na Simba, lakini madhara ambayo yataenda kutokea kwa TFF, lakini hatua na mwisho wa siku kinaenda kutokea nini mbele ya safari. Mpaka wakati mwingine, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa, michapo na story mbalimbali za kimichezo. Lugano Israel ndo mimi hapa, endelea kuwa nami.